Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunaambia Mungu ni asante kwa siku ya leo. Ni asante kwa mema mengi ambayo Mungu anatujalia katika maisha yetu. Tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuzidi kuweka matumaini yetu kwake Kristo. Tunapomtumainia Mungu, tunapomsadiki Mungu, hutuongoza, hututetea na hutupigania katika maisha. Tusichoke kusali. Mungu ako na mpango na maisha yako. Mungu ana mpango na maisha yako. Tunapata somo kutoka kitabu cha Tobiti sura ni ya 12, tasoma mstari wa 6 hadi 22. Lakini Rafaeli akawaita faragani Tobiti na Tobia, akawaambia, mtukuzeni Mungu, tangazeni sifa zake kwa watu wote kwa ajili ya fadhili alizowafanyia. Mtukuzeni Mungu na kulisifu jina lake. Watangazieni watu wote matendo ya Mungu kama ipasavyo, na wala msichoke kumshukuru. Yafaa kutunza siri ya mfalme, lakini matendo ya Mungu ni lazima yatangazwe kila mahali kama ipasavyo. Tendeni mema nanyi hamtapata madhara. Afadhali sala pamoja na ukweli na kusaidia maskini pamoja na kutenda haki kuliko kuwa tajiri na kukosa uaminifu. Afadhali kusaidia maskini kuliko kulimbikiza dhahabu. Sadaka kwa maskini humwokoa mtu na kifo na kumtakasa dhambi zake zote. Wale wanaowasaidia maskini watajaliwa uhai, lakini wale wanaotenda dhambi na kufanya uovu hujiletea madhara wao wenyewe. Sasa nitawajulisheni ukweli wote bila kuwaficheni chochote. Nilikwisha waambia kwamba yafaa kuitunza siri ya mfalme, lakini matendo ya Mungu lazima yatangazwe kila mahali kama ipasavyo. Tobiti, wewe na Sara mlipokuwa mnasali wakati ule, mimi ndiye niliyewasilisha sala zenu mbele ya Bwana aliye mtukufu. Na kila ulipokuwa unawazika wafu, mimi niliwasilisha matendo yako mbele yake. Wakati wewe hukusita hata kidogo kuinuka na kukiacha chakula ukaenda kumzika mtu aliyekufa, Mungu alinituma nikujaribu. Lakini pia alinituma kukuponya na kumwokoa mke wa mwanao Sara. Mimi ni Rafaeli, mmoja wa wale malaika saba wanaokaa tayari daima mbele yake Bwana aliye mtukufu kumtumikia. Tobiti na Tobia wakashikwa na hofu kubwa, wakasujudu wakiogopa sana. Lakini Rafaeli akawaambia, msiogope, muwe na amani. Mtukuzeni Mungu milele. Mimi nilipokuwa kati yenu haikuwa kwa kutaka kwangu mwenyewe, bali kwa kutaka kwake Mungu.
Yeye ndiye mnayepaswa kumtukuza maisha yenu yote. Yeye ndiye mnayepaswa kumsifu. Nyinyi mlidhani mliniona nikila chakula, lakini ni kwa kuonekana tu, na haikuwa hivyo. Basi sasa mtukuzeni Bwana duniani na kumshukuru. Mimi narudi sasa kwake yeye aliyenituma kutoka juu. Andikeni mambo hayo yote yaliyotukia. Kisha Rafaeli akatoweka, wasimuone tena. Basi wakamsifu Mungu kwa nyimbo, wakamshukuru kwa ajili ya matendo yake makuu aliyowafanyia malaika wake Mungu alipokuwa amewatokea. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Mtukuzeni Mungu, tangazeni sifa zake kwa watu wote kwa ajili ya fadhili alizowafanyia. Mtukuzeni Mungu, tangazeni sifa zake kwa watu wote kwa ajili ya fadhili alizowafanyia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaambiwa tumtukuze Mwenyezi Mungu, tutangaze sifa zake kwa watu wote kwa ajili ya fadhili alizotufanyia. Ukiangalia maisha yako, nikiangalia maisha yangu, tukiangalia maisha yetu, hatuna budi kumtukuza Mungu. Mungu ametulinda, ametuponya, anaendelea kutuongoza, ametutatulia makesi zetu, ametukinga na wanaotaka kutuua, wanaotaka kutuangamiza. Amebadilisha taratiba ambazo tulikuwa tumewekewa za kutuangamiza, zikawa ratiba za kutubariki. Zikawa ratiba za kutubariki. Kwa hivyo ni lazima tumtukuze Mungu, tutangaze sifa zake. Mimi na wewe tuko na jukumu la kumtukuza Mungu, la kutangaza sifa zake, la kutangaza yale makuu ambaye Mungu ametutendea. Kutangaza makuu ambayo Mungu ametutendea katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Hivyo mwana Padre Pio, jiangalie, angalia maisha yako, angalia kule ambako Mungu amekutoa. Mungu na akapokee sifa na utukufu. Kama sio Mungu haungefikia hapo. Kama sio Mungu haungefikia hapo. Kwa sababu ya Mungu unaona mambo yanaenda jinsi yanavyoenda saa hizi, kwa sababu Mungu yuko upande wako, anakujali na anakuwekea ratiba za wokovu, anakuwekea ratiba za kukuponya wewe, kuwekea wokovu na ratiba za kuponya wewe. Kwenye somo letu la leo tunakutana na Tobiti. Alipitia mengi, lakini Mungu alikuwa na mpango na yeye. Mungu akatuma malaika Rafaeli katika familia yake. Malaika Rafaeli alikaa kati yao katika familia, kawasaidia. Ni Mungu alikuwa amefanya nini? Amemtuma, ingawaje hawakujua mwanzoni. Sasa leo katika somo la leo, Rafaeli huyu malaika ambaye sisi tayari tushajua kwenye somo, akawaita Tobiti na Tobia. Aliwaambia wamtukuze Mungu, watangaze sifa zake Mwenyezi Mungu kwa ajili ya fadhili alizowafanyia. Mungu kumtuma malaika aishi kati yetu ni jambo kubwa sana, jambo kubwa sana, ni fadhili kubwa sana. Ni Mungu mwenyewe kati yetu anatujali na ametutumia malaika. Naomba Mungu akatume malaika katika familia zetu ili watusaidie kwenye changamoto ambazo tunapitia.
Mtukuzeni na kulisifu jina lake. Watangazieni watu wote matendo ya Mungu kama ipasavyo, na wala msichoke kumshukuru. Tutangaze matendo ya Mungu kama ipasavyo na tusichoke kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tusichoke kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumshukuru tu Mungu kila wakati. Unaweza tunza siri yote ya mfalme, lakini matendo ya Mungu ni lazima yatangazwe kila mahali. Tuwe watu wa kutoa ushuhuda kwa yale ambayo Mungu ametutendea katika maisha yetu. Na tunaambiwa tendeni mema nanyi hamtapata madhara. Wana Padre Pio, tutende mema. Wana Padre Pio, tutende mema nasi hatutapata nini? Madhara. Mema kiukamilifu ni Mungu. Hivyo tenda mema na hatutapata nini? Madhara. Afadhali sala pamoja na ukweli na kusaidia maskini pamoja na kutenda haki kuliko kuwa tajiri na kukosa uaminifu. Sala, kusaidia maskini, kutenda haki. Haya ndio, hivi ndio Biblia inatufundisha tuishi. Tuwe watu wa sala, tusaidie maskini, tutende haki. Tendea wenzako haki. Usidhulumu mtu yeyote. Imeshinda kuwa tajiri na kukosa uaminifu. Afadhali kusaidia maskini kuliko kulimbikiza dhahabu. Kujali maisha ya watu wengine. Sadaka kwa maskini humwokoa mtu na kifo na kumtakasa dhambi zake zote. Unapomsaidia maskini ni sadaka mzuri ambayo inakuokoa na kifo na kukutakasa wewe dhambi zako zote. Wale wanaowasaidia maskini Watajaliwa uhai. Wale wanaosaidia maskini watajaliwa nini? Uhai. Lakini wale wanaotenda dhambi na kufanya uovu hujiletea madhara wao wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo unapopata kile ambacho Mungu amekubariki nacho katika mikono mwako, kumbuka kusaidia maskini. Kumbuka kuguza maisha ya yule ambaye hana. Kumbuka umuhimu wa sadaka zako. Haziendi bure. Sadaka zako haziendi bure, zinafanya kazi, zinakuunganisha na Mwenyezi Mungu, zinakuletea utakaso. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa malaika Rafaeli anawaambia yeyote, bado hawajajua ni malaika. Sasa nitawajulisheni ukweli wote bila kuwaficheni chochote. Nilikwisha waambia kwamba yafaa kuitunza siri ya mfalme, lakini matendo ya Mungu lazima yatangazwe kila mahali kama ipasavyo. Tobiti, wewe na Sara mlipokuwa mnasali wakati ule, mimi ndiye niliyewasilisha sala zenu mbele ya Bwana aliye mtukufu. Malaika Rafaeli alikuwa anawasilisha sala za Tobiti na Sara. Kwa hivyo wana Padre Pio, tusali. Kuna malaika anayefikisha sala zetu mbele zake Mwenyezi Mungu. Na kila ulipokuwa unawazika wafu, mimi niliwasilisha matendo yako mbele yake. Unapojiingiza katika matendo ya huruma, matendo ya huruma unayotenda, kuzika wafu, kutembelea wagonjwa, kusaidia wanyonge, matendo yote ambayo unafanya huruma, kumbe haiishii hapa, inawasilishwa mbele zake Mwenyezi Mungu. Inawasilishwa mbele ya nani? Yake Mwenyezi Mungu. Wakati wewe hukusita hata kidogo kuinuka na kukiacha chakula ukaenda kumzika mtu aliyekufa, Mungu alinituma ni kujaribu. Tumsifu Yesu Kristo. Acha chakula, enda uzike mtu. Mungu alimtuma afanye nini? Amjaribu. Kumbe hata wakati mwingine matendo mengine ya huruma ni Mungu Ni Mungu anatuma ujaribiwe, waone imani yako iko namna gani, waone msimamo wako uko vipi. Ulikuwa unatenda tu matendo ya huruma kwa sababu mko kwenye kikundi na wenzako, au hata ukiwa peke yako. Mungu anatujaribu hata na matendo ya huruma, aone utakula chakula umwage kingine na jirani yako alale njaa, ama utapeana. Utaenda kuzika wafu kwa sababu tu ni watu wako ukoo, au hata wale ambao hauwajui utaenda kuwazika. Alafu Mungu alivyo Mungu, sio tu hiyo, huyu malaika anasema, lakini pia alinituma kukuponya na kumwokoa mke wa mwanao Sara. Kumbuka macho za Tobiti zilizokuwa zimeharibika, amepofuka, haoni. Jini Asmodeo alimtuma, nenda ukamponye huyu. Sasa ndio Rafaeli anajitambulisha, mimi ni Rafaeli, mmoja wa wale malaika saba wanaokaa tayari daima mbele yake Bwana aliye mtukufu kumtumikia. Tobiti wamekaa na malaika bila kujua. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue tunakaa na malaika bila kujua. Mungu anatukundanisha na malaika bila sisi kujua. Wanakuja, wanakaa kati yetu, wanatusaidia bila sisi kujua. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu unatenda mema, umeshikilia matendo ya huruma, uko na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usipoteze uhusiano wako na Mungu. Fikiria Tobiti wamekaa na malaika Rafaeli kwa nyumba hii muda wote bila wao kujua. Lakini sasa anajitambulisha saa hizi. Ndio hivyo Mungu tu anatukutanisha na malaika wake. Tobiti na Tobia wakashikwa na hofu kubwa, wakasujudu wakiogopa sana. Lakini Rafaeli akawaambia, msiogope, muwe na amani, mtukuzeni Mungu milele. Ni maneno ya kumtukuza Mungu. Umekaa na malaika kwa nyumba hii muda yote bila wewe kujua. Mimi nilipokuwa kati yenu haikuwa kwa kutaka kwangu mwenyewe, bali kwa kutaka kwake Mwenyezi Mungu. Yaani malaika amekaa na sisi kwa sababu ameambiwa na Mwenyezi Mungu, kaa na watu. Sio kutaka kwake ati yeye amechagua, wacha tu niende nifanye. Hapana. Ametumwa na Mungu. Akajitambulisha. Yeye ndiye mnayepaswa kumtukuza maisha yenu yote. Kumtukuza nani? Mungu. Yeye ndiye mnayepaswa kumsifu. Nyinyi mlidhani mliniona ni kila chakula, lakini ni kwa kuonekana tu, na haikuwa hivyo. Yaani kueleza tu, malaika sio mtu, haishi maisha ya kawaida kama sisi, akule chakula afanye nini. Sema kweli mimi nimetoka kwa nani? Kwa Mungu. Basi sasa mtukuzeni Bwana duniani na kumshukuru. Mimi narudi sasa kwake yeye aliyenituma kutoka juu. Narudi. Andikeni mambo haya yote yaliyotukia. Kisha Rafaeli akatoweka, wasimuone tena. Basi wakamsifu Mungu kwa nyimbo, wakamshukuru kwa ajili ya matendo yake makuu aliyowafanyia malaika wake Mungu alipokuwa amewatokea. Tumsifu Yesu Kristo. Tenda mema, Mungu atakutumia malaika, utaishi nao, watakusaidia. Na wewe mshukuru na kumpa nini? Sifa. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo, Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa siku ya leo, nakushukuru kwa wakati huu na kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atujaze, atupe neema na atulinde. Na atulinde. Pia naitisha Mungu katutumie malaika wakae kati yetu, watuponye, wagonjwa wapone, wale ambao wamepagawa, wanasumbuliwa na nguvu za kishetani, tutumie malaika Rafaeli, malaika wanaohusika na jambo au changamoto tunazopitia, waje wakatuondolee. Mungu kapokee sifa na utukufu. Kutana na mahitaji yetu, kutana na familia zetu, tutumie malaika kae kati yetu. Mungu usituache, na pia tupe nguvu ya kuendelea kutenda matendo ya huruma. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, tuombee. Mungu atutumie malaika wakae kati yetu, watutetee katika maisha yetu, na pia tuombee nguvu na neema ya kuendelea kumsifu Mungu, ya kumtukuza Mungu na pia kumtangaza Mungu kwa matendo makuu anayotutendea katika maisha yetu. Mama Bikira Maria, tunaomba endelea pia kutuombea sisi. Damu ya Yesu iendelee kufanya kazi katika maisha yetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio na wote ambao mmesikiliza somo. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.